Wito wa jamii na serikali kuwajibika ipasavyo katika kuwalea watoto yatima umetolewa na wadau wa maendeleo mkoani Rukwa walio na vituo vya kulelea watoto yatima, wakati Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilipopita kutoa mahitaji mbalimbali katika vituo hivyo.
Hapo nyuma tulitegemea sana wafadhili wazungu, lakini saizi wanazidi kupungua, hasa kile kipindi cha corona kilipofika, wafadhili wengi sana walikata kwa sababu wengi walipoteza kazi huko. Lakini pia napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara, watu binafsi, kazi mbalimbali, tuweze kujifunza kulea watoto wetu wenyewe tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama Waafrika, tukiwa kama Wanarukwa au Wanankansi. Tusipende kuachia tu wafadhili waweze kutulelea watoto wetu wenyewe kwa sababu uwezo tunao.
Kwa hiyo serikali kama serikali ikihakikisha kwamba vituo vyote nchini vinapata zile huduma muhimu ambazo zinaweza zikawasaidia hawa walezi wa hawa watoto kuhudumia hawa watoto, inakuwa ni bora zaidi kuliko kama.
Kumbe nilikuwa naomba jamii iguswe na hawa watoto wanaokuwa hapa kituoni, iwaletee mahitaji mbalimbali.
Wakitoa shukrani kwa serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, baadhi ya wanufaika wameelezea namna msaada wa mahitaji walioyapata utakavyowanufaisha.
Itatusaidia kupikia chai, kukorogea uji, pia na sabuni itatusaidia kufulia na kuogea.
Kuishukuru taasisi ya TRA kwa huduma ambazo wanaendelea kutoa katika shule zetu, hasa kwenye watoto wenye mahitaji maalum.
Akisisitiza wadau wengine kuendelea kuwashika mkono wasimamizi wa vituo hivi vya kulelea watoto yatima, meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mkoa wa Rukwa amesema wameamua kuadhimisha wiki ya mlipa kodi kwa kufanya matendo ya huruma.
Tumetembelea katika kituo cha wasioona na wenye ulemavu wa ngozi Malangali kwa ajili ya kutoa zawadi na misaada ikiwemo sukari kilo 600, sabuni za kufulia, mafuta ya kujipaka, biskuti. Kwa hiyo tumeona katika maadhimisho hayo, kama sema maadhimisho hayo tuweze kutoa kwa wenzetu ambao wenye uhitaji.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeadhimisha wiki ya mlipa kodi kwa kutoa misaada ya mahitaji mbalimbali ikiwapo sukari kilo 600, sabuni na mafuta ya kupaka pamoja na kutoa elimu kwa mlipa kodi. Brown.